Kwenda kwenye msiba huu, lakini maandiko yanasema alipofika Lazaro ameshazikwa siku ya nne. Yesu anasema akalia. Yesu hapa hakulia kwa sababu ya Lazaro kufa. Kama hakulia kwa sababu ya Lazaro kufa, kifo si kitu mbele za macho ya Yesu. Hakulia kwa sababu Lazaro amekufa, alilia kwa sababu hawajamjua yeye ni nani. Ndio maana angelia kwa sababu Lazaro amekufa, asingekuwa amewaambia kwamba twendeni nikamwamshe. Kwa hiyo swala la kufa Lazaro halikuwa miongoni mwa matatizo yaliyo mbele ya kijiji hicho, lakini Yesu alifika pale ili wamjue yeye ni nani. Hata leo unaweza ukasema unamjua Yesu, kumbe hujamjua. Ni vizuri umjue Yesu na uwe kweli unamjua Yesu. Huwa nasema mara nyingi, ni heri uwe hujui ujijue kuwa hujui kuliko kuwa hujui hujijui kuwa hujui. Heri ukawa hujui kitu ukajijua kuwa hiki kitu sikijui kuliko kuwa ukijui hujijui kuwa hukijui. Sikiliza, baba zetu kule Shinyanga hapo, ukivuka Shinyanga kuna Maganzo, Maganzo Mwadui, Maganzo yote ni Mwadui, ni nani, yote ni almasi tu. Babu zetu wakakuta wanachezea zile almasi. Williamson yule mzee alishafariki miaka mingi, wanacheza bao wa mzungu akawaangalia, yeye anayejua kwamba hii ni kitu mawe ya thamani, anajua wao hawajui, na wao walijua huu busolo. Busolo maana yake kete za bao, walijua ni kete za bao. Piga kichwani, piga kichwani, na kweli walikuwa wanapiga kichwani. Mwa William akaangalia akasema, wanachezea almasi. Kama ungeliwauliza unajua hii ni nini, wangekwambia busolo. Wakasema tunajua ni busolo. Yeye anajua kitu kile kile, akasema haya ni mawe ya thamani. Akatoka Williamson akaenda akanunua gololi, akaleta gololi mbili mbili, masimo yote 20 na ngapi sijui yale yote, akawapa gololi. Wakasema jamani, zungu linatupenda sisi, tunalipa mabosolo tu, halafu lenyewe linatupa gololi. Walisema wanajua, kumbe wanajua ni busolo. Hawakujua kwamba ni vitu vya thamani. Hata Yesu ni hivyo hivyo. Ukimjua Yesu kidogo utaona kidogo, lakini ukimjua Yesu sana utaona makubwa sana, utaona maana ya Yesu. Yesu akafika pale, hawamjui, wakapewa babu zetu wakapewa yale magololi. Mpaka leo watoto wetu wanacheza gololi ta wanacheza hizo hizo gololi za rangi ndani. Wao wakaona wamempunja lizungu jinga limetuletea lenyewe, lakini mzungu amekufa. Mpaka leo watoto wajukuu bado kuna asilimia zinapelekwa Ulaya kwa sababu aligundua, alikuwa anajua. Hata Yesu tusiseme tu tunamjua, unaweza useme unamjua. Sikiliza nikwambie mfano wa pili, watu wengine hawajajua. Sikiliza, vipofu wane walienda kuonyeshwa tembo. Walipoenda kuonyeshwa tembo, tembo amekufa. Kachukuliwa wa kwanza mpaka kwenye tembo, akaonyeshwa mguu, akaambiwa hebu shika, akashika. Aliposhika hivi akasema, huyu mwenye macho hana akili kabisa, ananileta mimi mwendo mrefu kunionyesha tembo. Tembo angeniambia tembo ni sawa na kisiki ninachojikwaaga kule karibu na nyumbani, ningeelewa. Ananileta mpaka huku, kumbe tembo ni kama kisiki tu. Mwingine akapelekwa kwenye mgongo, kafikishwa kwenye mgongo, tembo amekufa, anaambia hebu shika hapo. Akashika ile ni mgongo, akashika, akachukia sana, akasema huyu jamaa ana maana kabisa, macho yake hata hayamsaidii.
Angeniambia tembo ni kama ukuta, ningeelewa, asingenileta mpaka huko, ananichosha. Tembo ni kama ukuta. Mwingine akapelekwa kwenye mkia, aliposhika hivi akachukia sana. Huyu jamaa ana akili kabisa, macho yake hata hayamsaidii kitu. Amenileta kunionyesha tembo, angeniambia tembo ni sawasawa na fimbo yangu ya ombaomba, iwe kubwa tu kidogo, ningeelewa, asingenisumbua mpaka huku. Mwingine akapelekwa kwenye masikio wanne, kugusa sikio akachukia sana, akasema huyu jamaa ana maana kabisa, amenileta mpaka huku. Angeniambia tembo ni sawasawa na gunia la maji lililowekwa maji, ningemwelewa, asingenileta mpaka huku kuja kunionyesha tembo na kuuliza wewe unayeona tembo kwenye TV au uliyeona tembo, katika hawa kuna mtu aliyejua tembo?
Hamna.
Wote walikuwa hawajajua. Baya zaidi walisema tunajua, kwa sababu tembo ni kama kisiki, tembo ni kama fimbo ya ombaomba iwe kubwa kidogo, tembo ni kama gunia lililowekwa, tembo ni kama ukuta. Walielewa hivyo. Yesu akafika Bethania. Tunarudi kwenye andiko, na kwenda